Hii ni bad news kutokea kule nchini Marekani. Mbea wa kimataifa kutoka hapa Tanzania Mange Kimambi amepata ajali ya gari usiku akiwa na gari yake ya kifahari aina ya G-Wagon. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, lakini pia nikusomee kile ambacho Mange Kimambi amekiandika baada ya kupata ajali hiyo. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Mange Kimambi ameposti videos za gari yake aina ya G-Wagon zikionyesha ikiwa imeharibika sehemu ya nyuma, lakini pia ameposti hiyo gari ambayo ilimgonga ikiwa imeharibika vibaya. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba G-Wagon material yake kidogo yalikuwa stable, yaliweza kuhimili mkiki mkiki wa ajali hiyo. Baada ya kuposti video hizo, aliandika ujumbe uliosomeka kwamba G-Wagon limegongwa, alafu akaweka emojis za kulia. Akaendelea kwa kuandika kwamba najua wanaochafua hali ya hewa ndiyo wameniroga, ila huyo aliyenigonga ameniomba msamaha mpaka nimemwonea huruma. Kwanza gari yake nyanga nyanga, pili insurance yake ndiyo wanalipia matengenezo ya gari yangu, so premium zake zitapanda, ataona rangi zote. Mimi chapu nimetuma content insurance yangu, nikawatumia picha na video faster, wakasema usijali, hao watakulipa kila kitu. Kwanza haujaumia, maana inabidi insurance yake ikulipe na ya kukuumiza. Nikasema ui, sasa mbona hawakuniambia kama kuna kulipwa hela ya kuumizwa? Ningevaa lile dude la shingo kama Baba Levo. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Akamalizia kwa kuandika kwamba aisee, mi mjinga, tatizo sijawahi kupata ajali ya gari, hii ndiyo ya kwanza. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi, na good news ni kwamba hali yake iko poa, sio kwamba amepata ajali labda yuko ICU labda yuko hospitali. Hapana, huyo ambaye alimgonga gari yake ndo iko kidogo kwenye hali mbaya sana, lakini pia inaonesha ametoka salama kwenye hiyo ajali. Lakini Mange Kimambi hapa ametania kwa kusema kwamba wanaochafua hali ya hewa ndio wamemroga, yani wale ambao anawaposti kwenye app yake kule ndio wamemloga, lakini anaonesha kwamba bado yuko happy, lakini pia hakuna madhara yoyote ambayo ameyapata zaidi ya gari yake ya thamani ya G-Wagon ndiyo imepata damage, lakini huyo ambaye alimgonga ndo atafidia malipo ya kuitengeneza hiyo gari bila shida yoyote. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea all the way from America kule kwa Mange Kimambi. Sawa, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.